Tanzania TCRA imeeleza kuendelea kujitokeza kwa matukio ya uhalifu wa kimtandao hususan wizi, ikisema kuwa elimu zaidi juu ya masuala yanayohusu mtandao na mawasiliano inahitajika katika kupambana na hali hiyo. Ni katika mazungumzo yake na KTV TZ Online mara baada ya mafunzo maalum yaliyolenga kutoa elimu kwa watumishi wa idara ya chuo cha mafunzo huko Langoni kisiwani Unguja, mkuu wa mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA upande wa Zanzibar Bi Esuvatie Aisa Masinga amesema TCRA inalenga kuendelea na utoaji wa elimu kwa makundi na jamii na itajikita zaidi kwenye masuala ya uhalifu wa mtandaoni.
Tuko hapa katika sehemu ya Langoni, tumekuja kutoa elimu pamoja tukishirikiana na jeshi la polisi. Lakini katika maswali ambayo nimeona mengi ambayo yameulizwa ni hasa yale maswali ya kuhusu labda kuibiwa simu, kutapeliwa, ndio eneo ambalo naona kwamba watu wengi wamejikita katika maswali ya namna hiyo. Kwa hiyo sisi mamlaka ya mawasiliano ofisi ya Zanzibar tutajikita zaidi katika kutoa elimu hasa kwa hao wenzetu maskari, kwamba siku zote watu wanatoa kwa jeshi la polisi, kwa maana ya kwamba wao ndio wanashughulikia masuala haya ya makosa mtandaoni moja kwa moja wananchi. Lakini sasa tutaenda kwa maaskari wa vyuo vya mafunzo, lakini pia tutaenda kwa maaskari wengine katika hapa Zanzibar ili tuweze tu kuhakikisha kwamba na wao wanapata elimu, kwa sababu wao ni watu ambao wanaangalia usalama wa raia. Lakini kuna kitu kingine ambacho ningependa labda kuambia wananchi tu kwamba wawe makini wanapotumia simu au wanapopokea simu, wawe makini sana na waangalie wasije wakatoa habari zao au wakatuma pesa bila kujua wanamtumia nani. Kwa hiyo ulinzi wenyewe kabisa kuangalia na usalama unaanza na wao wenyewe. Na sasa hivi pia serikali imekuja na kanuni mpya ya usajili ya mwaka 2020 ambayo inataka sasa kwamba kila mwananchi awe na laini moja tu katika mtandao mmoja. Kwa hiyo hiyo pia itasaidia katika kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na usalama kwa wananchi.
100% ya maafisa wa chuo cha mafunzo waliohudhuria mafunzo hayo na kutoa maoni yao wamethibitisha kushuhudia majaribio ya uhalifu huo katika familia zao.
Kwa kweli tumeyapokea vizuri, ikiwa mimi mwenyewe binafsi na wakubwa wangu pamoja na wadogo walikoko chini. Tunawaomba tena waje kwa mara nyingine, sio hili au kufunza sehemu nyingine kuhusu haya maswala, kwa sababu maswala haya ya kimtandao yapo jamii tofauti, yanatokezea au yanatutokezea. Binafsi mimi mwenyewe ashanitokezea, lakini kwa akili yangu mwenyewe kuchallenge halikunifika nikaliwahi. Hili swala naomba
Lipi hilo?
lilitokezea, nakumbuka na ndugu yangu kutoka Mtwara katika mawasiliano, ana mume jina lake David. Katika mawasiliano yetu ndio hivyo, nitumie pesa mimi shemeji yako. Mimi niko Unguja, yeye anasema niko Mtwara, kumbe hayuko Mtwara. Lakini ile kuchallenge nikitazama kweli yule ni shemeji yangu David, ana ndugu yako Farida, ndiyo ndugu yangu Farida, mawasiliano ndio vile vile. Lakini katika mwenyewe kukaa nikafikiri huyu kweli nikichukua simu na tuwe makini hivyo. Mtu anapokuambia nitumie pesa, anza kumpigia yule mwenyewe. Yaani kama ni jamaa yako, mimi shemeji yangu mtu fulani, mimi si shemeji yangu alitaka pesa, nimempigia yule ndugu yangu kwa kutaka, lakini simu siipati. Baadaye kuja kugundua kumbe ni matapeli. Kwa kusema la ukweli nikamtolea maneno mabovu.
Kuna mtoto wangu alipewa pesa kwenda kuzipeleka ili zitumwe kwa mtu alomwambia kujitambulisha jina kama fulani bin fulani. Nilipofika njiani nikamsimamisha mwanangu bila kujua kama katumwa, baada ya kumuuliza pale. Kufika nyumbani nikamwambia, nani mke wangu aliokutumia pesa hizo? Alitaka jamaa fulani, alikuwa jirani wetu mtaani Gulioni. Matokeo yake kumbe sie. Nilipofika nikaitaka ile namba kupiga, nikamwambia wewe unahitaji pesa hizi ziletwe kwako ili utumiwe 500,000 hizi. We nani? Mbona huyu jamaa tumeachana sasa hivi mimi hajaniambia? Kwa hivyo wewe kwa unavyoonyesha ni unatumia njia ya hadaa, wewe ni mwizi. Kwa maana hiyo pale pale alikata simu na wizi ukapotea. Kwa maneno afahamisha jamii masuala yao yapo, watu wa hadaa kutaka masuala ya unyang'anyifu. Kwa hivyo nawasihi wawe makini na baadhi ya watu kunako mitandao.
Mimi nimefurahi sana kupata mafunzo ya TCRA. Kwanza nimejifunza kitu tena kikubwa sana.
Kwamba ambao hivyo vitu katika utumiaji wa simu ambavyo kwamba nilikuwa sivifahamu kwa kweli. Kwanza kummilikisha simu mtoto katika matumizi, anaweza kufanya matumizi mabaya, alafu ile adhabu ikakuangukia wewe mzazi.
Inspekta Isa Mohamed ni mkuu wa kitengo cha makosa ya kimtandao kutoka makao makuu ya Jeshi la Polisi Zanzibar. Yeye ameelezea namna jeshi la polisi linavyopambana katika kutoa elimu kuhakikisha jamii inaendelea kuwa salama na makosa ya kimtandao.
Leo tuko kambi ya chuo cha mafunzo Langoni katika mwendelezo wetu wa kutoa elimu kwa jamii. Pamoja kwamba sasa hivi tupo katika ngazi ya maaskari, tupo katika kambi hii kwa kutoa elimu dhidi ya matumizi salama ya simu za mkononi au matumizi salama ya njia za mawasiliano. Lakini pia kufikisha elimu hii kwa ndugu zetu askari wa mafunzo kuijua sheria ya makosa mtandao inasema nini na inataka nini. Lakini kadhalika jinsi ya kujikinga na kujilinda na uhalifu unaopitia kwenye njia za mawasiliano, hususan utapeli wa pesa, kuibiwa simu na vitu kama ambavyo viko sasa hivi ni eneo kubwa katika jamii yetu ya Zanzibar. Zake na kama Mtanzania ambaye tayari yuko vizuri katika ulimwengu wa teknolojia akajua kwamba hapa kabla ya kutuma kwanza ahakiki kwamba hizi pesa zinaenda kwa mtu wa halisia. Kwa hiyo niambie jamii, unapopata taarifa hiyo kwamba kuna pesa nataka utokee kumpa mtu mwingine, hakiki kwamba ni kweli huyu mtu ambaye anataka hii pesa ni sahihi, ni kweli analo tatizo, mpigie simu kwa namba zake zingine ambazo unazifahamu. Piga simu, pata uhalisia. Ukishaupata, zitume pesa zako kwa namba huko kwa mtu ndugu yako kwa namba zake ambazo unazijua. Usitume pesa kwenye namba kwa kuamini kwamba zitafika kwa mtu ambaye unamtaka. Zitume kwenye namba ambazo unazijua kwa yule ambaye unamtaka, kwa sababu wana njia nyingi ya kueleza kama ni fulani, kumbe sie. Kwa hiyo tuma kwa yule ambaye unamjua ni yeye, kwamba itakapotokea kwamba sie, basi pesa zako zitakuwa ziko kwa fulani ambaye unamjua. Lakini kadhalika, wito kwa jamii, unapopata jambo la kijinai kama hili kupitia njia za mawasiliano, umetapeliwa, umekashifiwa, ripoti kituo cha polisi chochote kilicho karibu yako, ili analysis ya upelelezi iweze kufanya kazi. Tusinungunike. Unajua kunungunika tunawapalia wahalifu kuendelea kufanya uhalifu. Tulalamike. Kulalamika maana yake kufikisha kwa vyombo husika ambavyo wanapeleleza hizo taarifa na kuweza kukamata watuhumiwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Hatua hii ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kutoa elimu kwa maafisa wa chuo cha mafunzo inakuja kufuatia ombi la kamishna wa chuo cha mafunzo Ali Abdallah Ali kuomba mamlaka hiyo kuwapatia maafisa wake mafunzo maalum juu ya masuala yanayohusu mtandao na mawasiliano. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.